Yesu anapendeza.
Remember, the blood of Jesus is the way.
Unaitwa nani? Kuna kitu kiko kwenye tumbo lako la uzazi.
There's something in your womb.
Unaelewa?
Do you understand?
Ndiyo.
Kutoka wapi?
Where are you from?
Dar es Salaam.
Ni mtoto wa ngapi?
What's the order of your birth?
Wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza.
She's the firstborn.
Kuna kitu ambacho kiko kwenye tumbo la uzazi, na hichi kitu kiliingia toka siku kitovu chako kilikatika, na hichi kitu kinamsababisha nyoka akuendeshe kimaisha.
There's something that is in your womb. This entered ever since your umbilical cord has fallen out, and this has made a
Unakumbuka ndoto unazoota usiku?
Hapana.
serpent drive you.
Ukumbuki hata moja?
She doesn't remember the dreams that she has.
Unalala unaamka hivyo hivyo.
Ndiyo.
Unataka ujue kila kitu?
Do you want to know everything?
Ndiyo.
Kabla hujaondoka hapa, nitakupa mafuta, na haya mafuta yataenda kufumbua kila kitu.
Before you leave here, I'll give you anointing. This anointing will open and reveal
Ndiyo baba.
Yeah?
everything.
Ndiyo baba.
Sogeni.
Deliverance is taking place from a serpent that has been driving her ever since she was born, ever since her umbilical cord fell out.
Name of Jesus Christ. Hebu sema, mateso niliyobeba
Say, the torments that I've carried,
Mateso niliyobeba
iachie maisha yangu toka leo,
iachie maisha yangu,
let it lose my life from now on,
niwe huru kumtumikia Yesu
niwe huru kumtumikia Yesu
so that I can be free to serve Jesus that has
aliyenikomboa kwa damu yake.
aliyenikomboa kwa damu yake.
delivered me by his blood.
Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
A round of applause for Jesus.
Huyo simama.
Stand.
Unajua ulikuwa uje kuwa mwalimu?
Do you know that you ought to be a teacher?
Maskini ya Mungu. Alikuwa aje kuwa mwalimu.
She was supposed to be a teacher.
Na hongera kwa mwanaume atakayemuoa.
Congratulations to a man that will marry her.
Umeolewa?
Are you married?
Eh?
Hapana.
Haki ya mama, utaolewa leo.
She will be married today.
Glory to Jesus.
Kiuhalisia ni kwamba alidhibitiwa kichawi kwa sababu alitakiwa kumiliki mikoba.
In reality, is she was hindered through sorcery.
Na haihesabiki kama yeye. Una jina ambalo sio la kwako.
She's not counted as she is.
Ndiyo.
There's a name
Eh?
Ndiyo.
that she has that does not belong to her.
Hilo jina lina maana ya wewe kuwa mchawi.
That name has a meaning for her to be a sorcerer.
Lakini kabla hujaondoka kwenye madhabahu, hujarudi Dar es Salaam, lazima nikutenge. Kwa
Ndiyo baba.
Before she goes back, she
sababu mimi nimekuja kuwaua wachawi duniani.
Ndiyo baba.
must meet the prophet
Sawa eh? Sawa.
Ndiyo.
so that she can receive her total deliverance.
Hebu naomba mafuta ya kutengua mihuri.
May I have the anointing
Mafuta niliyoweka wakfu kutengua mihuri za kichawi. Hiyo muhuri uko kwenye tumbo lako.
to undo the seals of sorcery.
Na nikitengua, cha kwanza kitakachotokea utampata mwanaume atakuoa na atakupenda milele.
The first thing, she'll get a man that will marry her, and
Amina.
Glory to Jesus.
that man will have her forever.
Wewe ukitaka maisha yanyooke, oa mwalimu.
When you want your life to be straight, just marry a teacher. This lady has received her prophetic deliverance.
Yaani awalee watoto 200 alafu alishindwa kukutawala wewe kichwa kimoja.
The source that has been tormenting her for a long time
Sema amina.
Amina.
was the fact that she was supposed to inherit the enchantment bags from her parents' side.
Mimi katoto kamoja tu ukiniachia dakika 20 shida. Lakini anakaa na vitoto sijui vingapi huko.
But now God has revealed, and we have seen
Sema amen.
Amen.
Walimu oye.
God's mighty powers moving.
Mpeo upako leo muonekane katika jina la Yesu. Dore.
Usijali.
Mimi siangalii taaluma, mimi nafungua nyota.
I don't see.
Ndiyo.
Sawa?
I
Sio
Amina.
deliver the star.
kuolewa tu, utaolewa na utakaa kwenye ndoa milele mpaka Yesu aje.
Not just to be married. You will be married and you will stay in that marriage forever.
Amina.
Nikapambanaje maskini ya Mungu, lakini kamefichwa na bibi.
She was hidden by a grandma.
Ameambiwa lazima uwe mchawi. Hawezi kuwa mchawi.
And she was told she must be a
Unanifahamu?
Ndiyo.
sorcerer.
Umenifahamia wapi?
TikTok.
How do you know me?
Ah, TikTok.
From TikTok. She has been following from TikTok, but now she's here receiving her deliverance.
TikTok. Kumbe amenifahamu TikTok. Sasa unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Ulikuwa unanionaje TikTok na sasa hivi?
How do you see me from TikTok and now?
Nimefurahi kwa kuona.
Umefurahi? Na mimi nimefurahi kukuona kutoka TikTok.
She rejoices to see the prophet.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya kwake.
A round of applause for Jesus for her sake.
Haya. Mchungaji yuko wapi?
Pastor,
Ah, ndiye mtanichelewesha, njoo. Na ujipange. Umshike mtoto mkono.
hold this child's hand.
Hakikisha ameniona kabla hajaenda Dar es Salaam.
Ensure that she sees me.
Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake ni nyingi.